Hukumu chochote unachokifanya, wala kwa miandamo ya mwezi. Miandamo ya mwezi, sikukuu hizi zinazoonekana, asikuhukumu wala sabato. Alafu neno sabato ni mapumziko. Biblia inasema siku ya saba Mungu akastarehe, akapumzika, hakuenda kanisani. Uliona hapo Mungu ameenda kanisani? Leta andiko, si unapata eh? Yesu Mungu akafanya kazi, akapumzika. Alafu alipopumzika alienda kanisani? Alifanyaje? Unajua maana ya kustarehe? Akili yako mbovu. Unajua? Muulize mwenzako, unajua maana ya kustarehe? Nenda kagugo. Yaani lazima, wewe uko hapa shuleni, lazima ile andiko uliulize. Baada ya kupumzika unaenda kanisani. Sasa unaenda kufanyaje? Haya ni mapumziko ama ni adhabu? Wana wa Israeli wanaambiwa wapumzike kwa sababu moja, wanaenda kuanzisha nchi. Wanafundishwa mfumo wa kuishi kule wanapoenda. Jamani, mfumo wa kuishi ni kwamba fanya siku saba, sita, siku ya saba pumzika. Kwa sababu gani wanaambiwa wapumzike? Kwa sababu walikuwa watumwa, hawajui neno kupumzika na kustarehe. Wewe nikuulize, wewe ulikuwa mtumwa lini? Muulize mwenzako, wewe lini umekuwa mtumwa? Anafundisha lifestyle. Mungu anawafundisha wana Israeli. Anawaambia bwana, maisha yanatakiwa hivi, upumzike, fanya kazi, pumzika. Hata leo nyinyi mnaposoma sana, si kuna muda wa kupumzika? Eh? Ni mfumo Mungu anawafundisha maisha ya kupumzika. Watu wote walioko kazini wana mfumo. Baada ya mwaka mwajiri lazima ampe yule anayemwajiri kwamba ampe mwezi mmoja na amlipe pesa za kupumzika. Cha ajabu, wakipewa pesa wazazi wetu za kupumzika, wanachukua mabati wanajenga. Ni makosa, zile hela ni za kupumzika. Hivi unaelewa maana ya kupumzika brother? Kupumzika sio kwenda ibadani wewe. Ibada ni shughuli. Ibada ni shughuli. Andika Mathayo 1, unaandika. Sema amina, amina. Tayari umetembea. Eti jamaa, eti nasema nimepumzika, ninatoka hapa kwa miguu mpaka nani? Picha ya ndege. Nimepumzika.